Ulaya. Basi kwanza hiyo nyimbo inaibwaje?
Tupeleke nusu fainali, robo fainali yote yetu kudadadeke.
Fainali. Una uhakika na fainali?
Kama kawaida kaka, mwendo wa ubaya ubwela, tumejipanga, tuko fire, tuko moto kweli kweli kama unavyotuona ndugu yangu chumvi ya mawe.
Naambiwa mmetoka jijini Mwanza. Wengine wamefika saa 7 usiku, wengine wamefika saa 3 asubuhi. Mmepitiliza kwenye hamasa moja kwa moja. Hii ina maana gani kwenu? Ina maana gani kwa Simba?
Ndio manake ya ubaya ubwela kaka. Kwanza wale wote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu chumvi ya dede. Kama kawaida yangu leo nimeripoti kanisani kama kawaida, nimeingia misa ya kwanza kama kawaida, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema safi. Mimi niliingia jana usiku, nimewahi ibada kama unavyoona mzee wako amepasi milioni. Kwa hiyo niko fine, niko moto, jambo linakwenda, jambo ndio wenyewe wenye Simba, Simba ndio sisi pamoja na wengine wote ambao hawaitaki lakini lazima wataitaka. Kudadale kichumvi ya mawe. Tumejipanga.
Simba imefanya maajabu mengi sana Benjamin Mkapa. Na sasa hivi mpo katika kombe la shirikisho. Mnakutana na Bravos kutoka kule Angola. Kitu gani ambacho Simba Ulaya unaweza kuambia mashabiki wa Simba na ambacho mnaamini nyinyi timu yenu ya sasa hivi inaweza kwenda kufanya?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nalipongeza sana technical bench na mwekezaji wetu na viongozi wangu kwa kutengeneza usajili wa hali ya juu. Kazi yetu kubwa sana sisi mashabiki ni kuja uwanjani kwa wingi kama wachezaji wa 12. Kwa hiyo kama mimi naomba washabiki tukate tiketi kwa wingi sana, tuje uwanjani. Tukate tiketi kwa wingi, tuje uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo na imani kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa chumvi ya mawe. Na imani kabisa tutafanikiwa. Tukate tiketi kwa wingi. Target ni watu wakate tiketi. Tukate tiketi kwa wingi, tuje kuona pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam kudadadeki. Hii haipigwi zuku mselebende, hii inapigwa pira sapeda chumvi ya mawe.
Bwana ngoja nini?